Mheshimiwa Rais anakusalimieni sana, anakupongezeni sana kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya walimu wetu.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo kupitia hotuba aliyoisoma kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika maadhimisho ya Siku ya Walimu Duniani yaliyofanyika katika viwanja vya kufurahishia watoto Tibirinzi, wilaya ya Chake Chake, kisiwani Pemba. Amesema Chama cha Walimu Zanzibar ZATU ni kiungo muhimu kinachofanya kazi ya kutetea maslahi ya walimu pamoja na kuwahimiza kutekeleza vyema majukumu yao kwa jamii na taifa kwa ujumla.
Tumejipanga kuwa na mikakati maalum ya kukabiliana na changamoto zilizoko katika sekta ya elimu, ikiwemo kuwapatia walimu stahiki zao, fedha za nauli kwa wale wanaostahiki, pamoja na posho walimu wakuu na stahiki nyingine.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema katika kuunga mkono jitihada hizo, serikali itaendelea kuthamini jitihada na kazi kubwa inayofanywa na walimu kwa kuendelea kuandaa vijana kitaaluma kwa kuwapa maarifa na malezi bora licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yao.
Napenda nikuhakikishieni kuwa sote tunathamini kazi kubwa na nzuri inayofanywa na walimu wetu kwa kuendelea kuwaandaa vijana wetu kitaaluma kwa kuwapa maarifa na malezi yaliyo bora licha na kukabiliwa na changamoto mbalimbali katika utekelezaji wa majukumu yao.
Akizungumzia maslahi ya walimu, Mheshimiwa Hemed amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imejipanga katika kuwapatia stahiki zao walimu pamoja na walimu wakuu na kuwataka kuendelea kwa uvumilivu wakati serikali ikilishughulikia swala hilo. Akigusia swala la kukuza ufaulu Zanzibar, Mheshimiwa Hemed ameiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuwa
Wizara ishirikiane na uongozi wa mikoa na wilaya zote katika kuandaa mipango madhubuti ya kuhakikisha skuli zilizomo katika maeneo yao zinakuwa na mikakati maalum ya kuongeza kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi na kushughulikia changamoto zinazokwaza kwenye ufaulu huo.
Kuhusu swala la ajira kwa walimu, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar amesema,
Zangu kwa walimu kutokata tamaa wakati serikali ikiendelea kujipanga ili kutekeleza ahadi tulizozitoa.
Naye Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Mheshimiwa Simai Mohamed Said amesema wizara inayosimamia inatambua thamani ya walimu katika kuhakikisha inawaandaa wanafunzi kuwa na tabia njema kwa ajili ya kulitumikia taifa. Hivyo aliwathibitishia walimu hao kuwa uongozi wa wizara utaendelea kuthamini jitihada za walimu katika utekelezaji wa majukumu yao ya kazi.
Mwalimu is a mirror. Mwalimu ni mtu muhimu na serikali inatambua.
Waziri Simai ameeleza kwamba walimu wanapaswa kuzingatia mwongozo wa kuwarekebisha tabia wanafunzi ili kuwakuza wanafunzi hao kinidhamu kwa lengo la kuongeza ufaulu na kuandaa watendaji bora kwa taifa la sasa na baadaye. Kwa upande wake, Rais wa Chama cha Walimu Zanzibar ZATU Maalim Seif Mohamed Seif amemweleza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kuwa ZATU inaipongeza serikali ya awamu ya 8 inaongozwa na Rais Dr. Mwinyi kwa kuendeleza utawala wa sheria katika uwajibikaji. Kuhusu tabia ya kudhalilishwa kwa walimu, Maalim Seif amesema,
Kwa sasa umezuka mtindo kwa baadhi ya wazee na hata wanafunzi kutudharau, kutunyanyasa, kututukana na wakati mwingine hata kutupiga katika vituo vyetu vya kazi.
Maadhimisho ya Siku ya Walimu Duniani huadhimishwa kila ifikapo Oktoba 5 kila mwaka, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu inasema mwalimu ongoza mapambano dhidi ya udhalilishaji wa watoto. Nikiripoti kutoka Tibirinzi, kisiwani Pemba, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.